Kuachana wewe na Sarah ilikuwa kubwa sana mtandaoni, mnaona bwana. Lakini hivi karibuni pia tuliona video clip Sarah akizungumza, moja kati ya sababu iliyopelekea wewe ndoa yako kuvunjika ni kuhusiana na mahusiano yako haya mapya. Kuhusiana kwamba wewe kuwa na Kajala. Kwanza mwanzo kwa kikuuliza kuwa nakataa, unaona eh? Alafu baadaye tumekuja kuona kwamba uko ndiye. Je, ni kweli kwamba Kajala alikuwa ndio sababu ya kuvunjika ndoa yako?
Kwanza niseme tu kwamba Sarah ni mtu ambaye namheshimu, tumekuwa katika mahusiano kwa miaka 4.
Yeah.
Sasa nitakuwa muongo nikisema simheshimu, lakini pia nikimdharau it means kwamba naweza kumdharau hata mwanamke yote ambaye anataka kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Ila mimi nachoamini kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Mimi nadhani mwisho tu umefika wa mahusiano.
Yeah.
Tumekuwa wote for 4 years, mshukuru sana, tumeshare vitu vingi vizuri na vibaya.
No.
Kwanza kuzungumza sasa hivi sababu ilikuwa nini, kwa nini vitu ambavyo vimeisha kama tunavibua tena tu.
No.
As long as kwa vishaisha, vimeisha, vimeisha.
Hata sisi hatujui hamu.
Alafu ukamkosea mtu pia au ukamuumiza mwenzio, kwa kuwa imepita basi tuache tu yapite.
No. Lakini pia
Ngoja kidogo, samahani kidogo, samahani lakini. Samahani hapa kwenye kuacha. Ingekuwa mtu mwingine ningechukulia maisha, kwa sababu tukiangalia uasili hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napata tabu sana, ile ndoa ilifungwa Kiislamu, lakini ndio hivyo, umekuja muda ambao na mengine yashaisha, kwa hiyo tumekosa kuuliza yote kwa pamoja.
Yeah.
Sasa huko tusirudi. Kwenye kuacha uliandika talaka?
Sasa ni siri, ndio maana nikasema ukizungumzia.
Ah, huwezi kufanya siri bwana.
Ukizungumza kwa siri.
Kama talaka imeenda.
Natamani kujua kuulishaje. Mimi sina haja ya kujua nini kilichowagombanisha, ni siri yenu. Nataka kujua kwenye kumaliza uliandika?
Dau tumemaliza.
Kwa sababu gani? Unajua unaona kwenye ile vile clip bibi alikuwa anasema nakuja Tanzania, nakuja pia kukamilisha utaratibu wa divorce na nini, mgawanyisho wa mali.
Mimi nadhani yeye ndo muuliza zaidi.
Okay.
Mimi ninachoamini.
Mimi nakuuliza wewe muoaji uliandika? Mimi nijibu hicho tu, niliandika, tumeishia hapo. Sasa nataka kujua watu wanamalizaje. Sasa kwenye kumaliza lazima iandikwe talaka.
Au nituma message.
Kwa hiyo tunamalizaje?
Sijui.
Msemaji wa maisha ya watu labda
Msemaji wa maisha ya watu huyo ukimkaribisha. Lakini msemaji wa maisha ya watu ukimkaribisha kwenye hili unakuwa unaingia toka
Anaweza kama
Ah, sasa ni tatizo lenu kwa sababu nakumbuka kuna kitu nilikiposti hapo mwenyewe, unakumbuka ulinitumie?
Yeah.
Ukasema hiki
Nakutumia nini?
ngoja kwa sababu hakuna.
Hebu tulia bwana, usinipate baya bwana.
Kwa hiyo wewe Kajala unamchezea sasa hivi.
Ha?
Kama hutaki kusema kama umeandika talaka au la, maana Kajala unamchezea.
Hebu be serious bwana.
Huwezi amini, mimi hilo swali ni swali moja kubwa sana nilikuwa umeiandika, nilikuwa nawaza.
Uliandika talaka.
Unajua si wanawake tunaogopa talaka.
Mbona mimi tunaomba mnamjameza kwamba hiyo ameozesha nimeandika cheti.
Ndio maana nimekwambiaje, tumekutana kipindi kigumu ambapo yashatokea mengi kiasi kwamba tulikosa nafasi ya kuyauliza.
Hatari. Mambo yashapita.
Sasa nikianza kuuliza mliozeshana nini, utaniambia narudi nyuma. Ndio hata kujua tulipomalizia.
Na mimi nachojaribu kuexplain ni kwamba nijitahidi kadri ya uwezo wangu kuexplain. Unajua hichi kitu tunaweza kuwa tunakiongea hapa, lakini unajua kinabeba maisha ya watu. Ni kikubwa sana, lakini pia kuna kuonekana wewe sio mtu mzuri kwenye jamii.
Of course.
Kuna kuonekana wewe sio ni mnyanyasaji katika jamii pia. Kuna kuonekana kama huna shukurani, uheshimu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa ndio maana sipenda kwenda deep on it. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye tumeshirikiana naye, nimekuwa naye kwa miaka 4. Unajua miaka 4 una changamoto, alafu kipindi ambacho mimi niko naye ndo kwanza naanza kuwa kijana. So lazima kutakuwa kuna mengi ameyapitia, mengi mimi nimeyapitia. So leo namshukuru, ana maisha mengine, mimi na maisha mengine sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki, maisha mengine yaendelee.
No.
Sawa, japo umeniruka kwa sababu
Japo kishinduka.
Kinyonge.
ngoja nikwambie kitu kinyonge, kwa sababu wewe ulitufahamisha historia yako, umetoka baba yako ni shehe, unaelewa kuhusiana na dini.
Dada huyu nimeandika yaisha.
Umeandika talaka.
Aliandika.
Safi kabisa.
Kwa sababu kuandika sio kumdhalilisha mtu, ni kuachana kupo.
Kuandika sio.
Kumeisha, ndoa imeisha.
Sawa.
Kwa dada yetu Kajala, ni kwamba ndoa ipo au nini?
Kila kitu ni baraka inshallah. Ni kijana.
Au bado mpo mpo eh?
Kila kitu kina wakati inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah.
Okay.
Kwa sababu at the end of the day, yani kila mtu anastahili furaha. Mimi nahitaji furaha, unajua.
No.
Na kuwa na mtu ambaye unampenda, mnaamka asubuhi, mnafanya hivi hivyo. So hizo ni assurance. Ukiwa na mwenzio lazima umpe assurance ili muweze kwenda vizuri.
No.
So assurance ni kitu muhimu sana, ili ajue kwamba bana huyu mtu ananipenda na yuko tayari kuwa na mimi. Unajua pia mahusiano, tujue mahusiano ya watu ambao ni maarufu kidogo, mkiwa wote ni maarufu mnakuwa na miuzi mingi, kwa sababu upande wake anaweza kawa na chawa wengi na kwangu anaweza na chawa wengi.
No.
Huyu anamshauri hivi na huyu mtu akwambia mara akwambia huyu si hivi na hivi, umeona? So kupeana assurance ni kitu muhimu sana. Alafu mahusiano ni kitu ambacho kinabeba maisha. Maisha inamaanisha kwamba mtu ambaye uko naye mnashare vitu vingi, mnakula, mnafanya nini, nini. Kwa hiyo ina maana lazima mpeane hizo assurance ili muweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Sawa, umesema unahitaji furaha na tunakupongeza kwenye swala la furaha.
Yeah.
Mwenzetu unafurahi. Na tukikuona kwenye mitandao, unafurahi.
Una furaha eh.
Ana enjoy.
Unafurahia maisha, yani kiukweli. Yaani unapelekea mpaka watu wengine wanakuwa kwenye mahusiano wajione wanacheza yani.
Na nimpe tu taarifa kwamba asilimia yake kwenye 100% kuna ile asilimia ile stroke kisifuri kisifuri yeye kapita hapa.
Eh. Mm. Iko plus, wanaweka plus.
Yeye kapitiliza. Unafanya watu mpaka wajione hawako serious kwenye mahusiano yao.
Na dada Na nimpe pongezi tu kwamba dada naye pia ana muda na ana muda na mume.
Ana muda na mume.
Tumeona kwenye birthday
Kumfunga viatu nini?
Yaani anajua kumbimba bimba.
Kumbimba bimba, kumwengaenga.
Hatari.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndugu yangu
Amo.
Eh,
kwa makini kwenye
Amo.
ndio moja ya kudisi.
kuyatimiza ya heri ya.
Na hivi unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako? Nimemuuliza Amo, mnajibu nini sasa?
Jamani.
Mwijaku. Mtu kaka wapo.
Unahisi nimemuuliza Amo ni mwanamke
Haya, sawa.
Sasa mpaka yupo naye jamani.
sahihi kwako? Unaweza ukawa naye na sio sahihi. Wao wangapi walikuwa kwenye mahusiano zile maisha katikati? Unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako?
100,000.
Afadhali.
Asilimia?
Buku, asilimia buku.
Asilimia buku.
Kwanza kwa ukarimu.
Kwa kama sio ulitegemea pia usikie sio.
Anamtesa yeye. Eti.
Hapa hapa kwenye leo tena kipindi kiishia hapa.
Sasa unaona kabisa mkubwa, unaona ukarimu, unaona upendo, unaona kujali na kila kitu.
Evarist Mrope kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, nasikiliza leo tena, naomba nimpongeza Angela kwa kusainiwa Konde Gang. Pili, hizi tetesi za kuanzisha kituo chake cha redio, je, ni kweli? Yes, swali zuri, swali zuri Evarist Mrope, nashukuru. Nadra Abdulaziz, najihisi sina amani kabisa kwenye mahusiano, sijawahi kupendwa jamani.
Eh?
Ehe, nafikiri baada ya kusema Harmonize anaenda kulala kwenye mahusiano.
Maku.
Yes. Benesta anauliza ni kweli ana mpango wa kuanzisha kituo cha redio? Mwingine ameuliza swali hilo. Kuna mtu anasema Mwijaku kama Mwijaku yuko kazini.
Mwija kama Mwija.
Mwija kama Mwija kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Naona Evaristi swali lake limejirudia. Naweza nikapitia messages ambazo unazituma sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media ambayo tupo live. Labda ungejibu haya maswali mawili kwanza.
Lipi na lipi?
Anasema kwamba amesikia una mpango wa kuanzisha kituo cha radio. Kila nampongeza pia Angela kwa kusainiwa Konde Gang.
Konde Gang.
Mpango
Hapana.
Hizi habari zimetoka wapi?
weka kweli tu.
Kika nilizisikia na mimi hivi juzi. Mwijaku kuzisikia?
Kubwa sana. Na watu wakatuma wakaposti hadi jengo.
Ni kweli. Na watu wameomba kazi.
Bwana huu ndio mzigo eh. Waliposti hadi jengo.
Kwa sababu ikasemekana kwamba mkubwa ashanunuaga vifaa vya radio, alafu akapigwa ile si sio Zulumati Mandole, akaachana navyo.
Ni? Hatari.
Unaona sasa hivi tena container ya imekuja lingine baada ya kuona vifaa vingine vipya ndio kusema mkubwa labda
Hajawahi anasema.
Kuna namna.
kuna ofisi, kuna namna ya radio itakufunguliwa.
Hapana.
Okay. Kwamba anauliza album unaachia lini?
Album yangu iko tayari. Album tayari. Yani no, nikisema tayari namaanisha kuanzia recording, mixing and mastering, kila kitu iko tayari. Mpaka artworks, photoshoots, kila kitu iko tayari. So nadhani nikishafanya submission nitajua kwamba je itakuwa ni, lakini itakuwa haitakuwa zaidi ya Mei.
Okay. Na hii itakwenda kwenye uzinduzi vipi?
Inshallah.
Na.
Kama vile.
Sio kama vile mara 10 ya vile.
Na kweli sio kama mara
Yeah, unaona.
Mara 10 vile.
10 ya vile. Sio mchezo.
Asante.
Sijawahi kupata message hii lakini naomba niisome. Yeye anaitwa Mkali Silva.
Yeah.
Anasema naomba Konde Gang ataje jina langu Mkali Silva.
Eh?
Mkali Silva.
Wacha wewe.
Huko alipo wampokee vizuri.
Mkali Silva.
Anataka kujua kuhusiana na wakina Kili, mbona kimya sana? Ni swali ambalo tayari umeshalijibu.
Umejibu.
Mwenyezi Mungu abariki kazi yako Konde Boy. Huyu anaitwa Ezekiel anakuambia hongera sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Cloud Charles, big up sana Harmonize, tunakukubali. Amrani Hamisi, umetisha sana mzee baba. Umekuwa mkubwa kwa hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Anaitwa Ima Rhino. Huyu anasema vipi kuhusu ile food delivery ya Konde Food? Yes, of course.
Konde Boy Mbagala. Ule ni charity, ile ni msaada. Sasa msaada ulipo unatoa pale ambapo unajisikia kwamba unataka kutoa.
Yeah.
So haikuwa biashara, ilikuwa ni msaada tu. So nadhani management pia watairudisha hiyo kitu kwenye mwezi wa 6 nadhani kuendelea. Kwa sababu nijaribu tu kuangalia platform ambayo itafanya mtu anasema alhamdulillah hata kwa siku moja, hata watu wawili, hata watu watatu, kwa sababu naamini mtu anaposhukuru Mungu ukiwa umetimiza furaha yake hata kwa kiasi kidogo, basi unapata baraka zaidi. Kwa ni kitu ambacho siwezi kukiacha, lakini hapa kati kidogo vitu vilikuwa ni vingi, ikiwemo kuintroduce wasanii, kwa sababu ilifanyika investment pia.
Yeah.
Hizo ya kushoot ma video kwa nini, kwa kidogo tulisimamisha, lakini pana majaliwa kuanzia mwezi wa 6 basi